Bana, karibu sana kwenye kamati ya maadili, sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko. Nikukumbushe tu kwamba mwenyekiti ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Popote pale ulipo, basi leo hii unapata bahati ya kuendelea kujua mwendelezo mzuri wa ule ushindi kutokea pale madhabahu ya Yesu ndani ya kamati ya maadili. Huwezi kuamini bana, na leo hii nakuletea mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa ameoza angali ya juu kwamba ameoza, nikiwa na maana kwamba alikuwa anatoa harufu pasipo yeye kujua, lakini pia alikuwa imefika mpaka sehemu watu hata kukaa naye karibu hawataki, na hali ilikuwa ni ngumu, yani alikuwa ananuka, harufu ilikuwa ni kali, lakini huwezi kuamini bana, mtu huyu mara baada tu ya kwenda pale madhabahu ya Yesu kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, ajenda ilibadilika. Ilikuwaje? Huyu hapa.
Naitwa Lulu Tarimo na shuhuda tatu.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, nilikuwa nasumbuliwa na harufu mbaya za mauti. Yaani nikilala najisikia kama tuko wawili, alafu mwili unanuka kama maiti.
Ndio.
Chumba chenyewe ninacholala kinanuka kama maiti.
Kwa manake sasa ukawa unasumbuliwa na harufu ya roho ya maiti katika mazingira yako ndani ya mwili na ndani ya nyumba. Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi namshukuru Mungu nimefunguliwa.
Hiyo harufu imetoweka.
Toweka kabisa.
Makofi mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ushuhuda wa pili.
Shuhuda ya pili, nilikuwa nasumbuliwa na roho ya ulevi, nilikuwa nakunywa sana pombe.
Ulikuwa unakunywa sana pombe. Na hiyo roho ya ulevi imekusumbua kwa muda gani?
Tangu nikiwa chuo certificate 2013.
Toka 2013 ukawa ni mlevi sana. Nini kimetokea baada ya maombi?
Lakini baada ya kufika katika hii madhabahu nimefunguliwa, sasa hivi sinywi pombe.
Kiu ya pombe imetoweka.
Imetoweka.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa. Shuhuda tatu.
Shuhuda yangu ya tatu, nilikuwa nasumbuliwa pia na jini mahaba. Nilikuwa ananisumbua sana na amenitesa almost 2 years.
Sawa.
Lakini baada ya maombi hapa nimefunguliwa pia.
Jini mahaba naye ametoweka.
Jini mahaba.
Kigelegele tena kingine kikubwa na makofi mazito kwa Yesu.